Ni pagumu, tunapokwenda ni pagumu zaidi. Tunapokwenda kuna hatua ya makundi ya kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika tupo hatua ya makundi, lakini asikudanganye mtu. Ili ufanye vizuri kwenye hatua ile lazima uchukue pointi 9 za nyumbani. Na sisi kama Yanga, mchezo wetu wa kwanza wa nyumbani tunacheza na shosti yake mtu. Mchezo wetu wa kwanza wa nyumbani tunacheza na shosti yake jirani. Wenyewe wanamuona anajua, wenyewe wanamuona fundi. Sasa shosti yake jirani tuna kazi naye. Huu ujumbe wa tano najua ameushuhudia kupitia kwenye mitandao. Sisi wanayanga tuna jukumu kubwa la kumfanya ashuhudie uwanjani Disemba 2. Tunakwenda kwenye mchezo mgumu, lakini kwenye umoja ambao tuko nao hakuna mchezo mgumu kwa Yanga. Tunataka tumtumie shosti yake jirani kuwa mfano kwamba sisi kwenye michuano ya kimataifa msimu huu lipo tunalolitafuta. Kwa hiyo nimekuja kuwaomba kwa niaba ya uongozi wa Young African, litakuwa jambo la aibu kwetu kama wanayanga wote wa Dar es Salaam, wa Tanga, Mwanza, Dodoma na kokote pale Tanzania, Disemba 2 mechi ikachezwa alafu uwanja ukawa mweupe. Itakuwa jambo la aibu sana kwetu. Jambo la kwanza la kumuonyesha Mwarabu kwamba sisi tuko vizuri ni lazima tuujaze ule uwanja, na hii ni kazi yetu mashabiki. Wenzetu walijitahidi wakatangaza sold out ya mchongo, waliuza tiketi kwa watu na majini, lakini sisi tukanunue tiketi na zitaanza kuuzwa mapema zaidi wiki hii inayoanza. Tununue tiketi tumalize mapema, tukaujaze uwanja wa Benjamin Mkapa. Ule uwanja ukijaa vizuri, magepu yakiwa hayaonekani, ndiyo Pacome huwa anavurugwa zaidi, ndiyo Maxi huwa anazidi kuchanganyikiwa.
Mwambie babu asogeze maiki.
Kwa hiyo wanayanga, jukumu la kwanza ambalo uongozi umenituma niwakumbushe leo, tuhakikishe Disemba 2 uwanja unakwenda kujaa.
Shike maiki vizuri.
Huyu Mwarabu ambaye Afrika nzima inamsifia, tuna kazi naye Jumapili. Sisi hatuchezi mchezo wa kufungana fungana. Sisi Yanga mchezo wetu ni mmoja tu, kufunga watu. Hatuna mchezo wa kufungana fungana, mara sare mara nini. Sisi mchezo wetu ni mmoja tu, kufunga watu. Na Disemba 2 inshallah tutakwenda kulithibitisha hilo, Afrika nzima ikiwa inashuhudia. Jambo la pili ambalo uongozi umenituma niwaambie wanachama, leo tumekusanyika hapa, kila mmoja mkono uko juu na viganja vitano vinaonekana, kila mmoja wetu. Hebu tuweke viganja juu kwanza, tuweke viganja vya mkono juu. Sasa hii furaha ambayo tuko nayo, wewe ambaye uko hapa, wewe ambaye uko nyumbani, wewe ambaye uko mkoani, jua una jukumu kubwa la kuhakikisha furaha hii inaendelea. Na jukumu hilo ni kuusaidia uongozi wako, kuusaidia klabu yako kwa kujisajili kuwa mwanachama. Klabu inapokuwa vizuri kiuchumi, mzunguko wa pili 10 zitafika. Kwa sababu saa hizi ukisoma kwenye mitandao, ukisoma kwenye vijiwe vya soka, wanayanga mnapiga kelele tuongeze watu, si ndio? Wanayanga mnaendelea kusisitiza kwa injinia tuongeze watu. Maana yake mnastaka 10 za mzunguko wa pili. Sasa hawa watu hawaji kwa maneno, wanakuja kwa vitendo. Kwa sisi wanachama wa Yanga, sisi mashabiki ndio tuna jukumu la kuhakikisha tunaipeleka timu yetu mbali. Kwa hiyo nawaomba kuanzia leo hii kila mmoja aende akajisajili kuwa mwanachama.
Ukiwa unasherehekea hizi tano na wewe sio mwanachama, ona aibu na nafsi yako. Ona aibu na nafsi yako kwamba umeiacha timu yenyewe inapambana. Fanya jukumu lako, nenda kalipia ada yako, kuwa mwanachama halali wa Yanga, alafu tudai ubingwa wa Afrika. Nyie kajisajilini, tufikie wanachama hata 200,000, alafu tutawaonyesha kazi. Baada ya kusema hayo, niwapongeze sana wote ambao mmefika hapa asubuhi ya leo. Maneno yalianza kuwa mengi kwamba hii mvua Yanga wataenda kweli, lakini mmewajibu kwa vitendo. Mmekuja wengi kweli kweli, jipigieni makofi wana Yanga. Leo mmeonyesha kwa vitendo hakuna kitu kinaweza kuyazuia mapenzi yenu ya Yanga, hakuna. Na sisi kama viongozi wenu tunawaahidi, huyu mtani tutamfunga kwenye nyakati zote, iwe ni kwenye masika, iwe ni kwenye kiangazi, atazinywa za kutosha. Hizi tano wameona kuponea kwao ni kumfukuza Mr. Objective. Ndio kitu cha maana walichoona wamefanya, kumuondoa Mr. Objective. Kitu cha pili cha maana walichofanya ni kukimbilia TAKUKURU. Sasa tunawaambia mzunguko wa pili wataenda Ikulu kabisa. Tutakachowafanya mzunguko wa pili sio TAKUKURU, watakimbilia kwa mama wakalie. Kama wanaendelea kutuchukulia poa, wanaendelea kuamini timu yao ni kama kambale, haichezi mpaka mvua, tutawanywa za kutosha. Tumewanywa supu eh? Kwa hiyo ni waombe wana Yanga msiondoke, supu bado ipo, tuendelee kunywa supu, tutacheza hapa alafu baadaye tutaagana kwenda majumbani. Asanteni sana. DJ.
Mpembenwe, mimi ni shabiki wa Yanga. Mimi naitwa Saidi Bakari Mpembenwe, ni mwanamichezo na ni mshabiki wa Yanga, wa Yanga Africa. Mimi niko katika kutoa ushauri tu kwa sisi washabiki wa Tanzania, kwa sababu nimeona hili swala lililojitokeza kwenye hii klabu ya Simba limeleta nini? Limeleta kizaazaa kikubwa sana kwa upande wa ndugu zetu. Lakini kizaazaa cha washabiki wa Simba na malalamiko yao hayakuanza kwa mechi ya Yanga. Hii lazima washabiki waelewe wote, haikuanza wakati wa nini? Wa hizi goli tano. Malalamiko ya washabiki wa Simba walianza siku ya kwanza tu ya ngao ya jamii. Nadhani unakumbuka hao washabiki wa Simba walilalamikia timu yao na huku ikiwa imechukua ngao ya jamii, hawakufurahishwa na nini? Na mpira ule uliocheza Simba siku ile. Hapo ilikuwa ndio mara ya kwanza ya kuanza kuitilia mashaka timu yao. Lakini ikaendelea tena. Unakumbuka Zambia, nani walipoenda Ndola.